Kadhulumiwa mbwa sasa.
Shoga yangu hapa kama alivyosema mama, yaani huku dhuluma imekuwa mbele kushinda utu. Huyu dada mwenyewe kanunua mbwa wake. Mbwa tumemwita jina aitwa Papi.
Mbwa.
Papi sio Papi jina la Kiingereza. Mbwa huyo aitwa Bubu eh? Bubu Bay, aitwa Bubu Bay. Mbwa huyo sisi kama maonesho. Tunakupiga naye picha eh.
Ana manyoya nyoya.
Ana manyoya lile amemjia saka va blanketi. Mbwa huyo sisi na kwa ubibi tunafurahi, tuna enjoy. Ubibi anahama. Mbwa huyo kisha kula vyakula vya kizungu zetu na uwezo.
Amu.
Senye ugali wetu tabamia utampambua mtu.
Eti.
Tukamwambia mpeleke wale mwenyewe Mbezi, Mbezi jamani, watu wa Mbezi sikizeni kwa makini, ujumbe wenu unafika.
Wambezi wamekuwa Waswahili wezi.
Baba yule mkimuona utu wake hataeleweki. Baba yule mtu mwenye heshima zake hata tufanyia ubaya utashangaa. Huyu ndo akasema sababu wakijue nonga bwana mambo yako nimpeke wapi?
Mbezi.
Kwa sababu kasa huyu mbwa ana umri wake, sijui huyu anaingia siku zake, mbwa anaingia siku zake, uliona wapi?
Wakufikia kupandwa.
Mimi sijui, katueleza yeye baba huyu.
Ehe.
Huyu ana siku zake, ukiona analialia vilio visivyoeleweka, anataka mumewe apate mtoto. Sie tena mpeleke ukapate mtoto ndo vizuri.
Eh.
Wakiwa watatu wanne hatujapeana.
Eh.
He! Mwisho wa siku mama kwenda kuzalishwa huyo mtoto, mama yule mbwa tujui kafia hospitali kwenye uzazi au kafia, hatuelezi maelezo yaliyokamilika.
Mpaka leo mjamuona.
Wizi na utapeli, wanatutapeli.
Mwongo mwizi.
Wesi.
Kamuuza mbwa na mimba.
Kamuuza yule mbwa, anadanganya, sio kamchukua baba mdogo, sio baba mkubwa. Jamani vizuri, wafuga mbwa wewe ni tabia kabisa jamani, sio nzuri.
Kapelekwa mlegwa nzika.
Kwa sababu kuna msitu tunalalamika tukaenda moja kasa hata mimi ashanikuta nimehama nyumbani kwangu nimempeleka mbwa kwa huyo kaka Mbezi. Kamchukua yule mbwa hata alipompeleka. Sasa sisi tunataka mbwa wetu, we kaka
Kwa hiyo anakuwa anamuuza.
Yaani ni dhulumati.
samahani.
Anauza mara mbili, anauza mimba, anauza mimba na
Anauza mara mbili. Mbwa wetu tumempikia sasa vyakula akatumalizia karibu laki na. Wewe leo tuambie mbwa tupo tete mbwa mdogo mdogo, sasa ndo afuga mbwa kukuza na kuchukuliwa. Kwa hiyo sisi tunachotaka mbwa wetu kaka, popote ulipo uliokuwa Mbezi.
mrudishe mbwa wetu na mimba yake irudi.
Sio Mbezi gani yule?
Mbezi ya huku chini.
Aya, huko Mbezi ya chini, sio Mbezi juu, sio Mbezi chini, huko mtajua nani?
Kwa hiyo mbwa alienda kujifungua, alienda kufanya.
Mbwa kaenda kupeleka mbwa siku anapandikizwa alitoa chozi.
Alienda kupandikizwa
Mimi nimwambia mama, mbona mbwa kama ana masikitiko, huyu baba anamchukua kuna wema. Akaniambia Isai, huyu mwenzako ndo alivyo kanizoea. Maana mbwa ukiona mbwa unajua mbwa kizungu, kachukua mkono mmoja.
Eh. Kachukua nini?
Kachukua mkono mmoja mbwa kati ya kwenye shavu, mama nyagila, jicho linamlengalenga machozi.
kama mtuaga, unaambia vizuri.
Namwambia huyu mama usimpeleka kwenda kama wewe kaingia kwenye siku zake tamlia pedi. Unampeleka kufanya nini kwa Mbezi? Oh, mwache afike akapate uzazi. Hai, kimo kama hichi anazaje mtu huyo? Kumbe ndio wenyewe ndio uzazi wao wanapofikia. Hey, leo kutuchukulia mbwa wetu sisi kafikia umri wa kuzaa, leo tuchukulie ukamuuze udanganye mbwa, sio kachukua baba mdogo baba mkubwa. Tunataka mbwa wetu.
Tunaitaka mimba mbwa wetu irudi na mbwa wetu arudi.
Na watoto wake tunawataka. Usitambaa bila kusema sumu.
Mpaka muda alomchukua mpaka sasa hivi akeshazaa.
Ana zaidi hata watoto 7 kwa sababu kamchukua muda mpaka leo.
Eh.
Yaani mbwa kufika siku zake za hedhi ndo tuponze mbwa wetu kutuchukulia kwenda kutuzia.
Na wasipoturudishia tunawatagi mpaka Insta.
Tunawataja majina.
Yaani tunawataka ili mjirekebishe tabia. Ila tunamhitaji mbwa wetu.
Tunamtaka Bubu Bea wetu, kwa yoyote aliyepewa Bubu Bea, maana wanasema kapewa mtu, aliyepewa huyo mbwa
Angalia kazi.
Yoyote mbwa wetu mkubwa mweupe kapotea na tutampost.
tunamtaka.
Picha yake sinayo.
Tutamposti.
Tutampost mbwa wetu kwenye kijiwenongwa. Namtaka mbwa wetu. Naomba na wewe Gea kwenye akaunti yako mbwa wetu popote alipo.
Nitamposti.
Yoyote amchukue mbwa wetu. Alikuwa kwenye siku zake.
Maanake kapewa na kadi yake ya kliniki kabisa.
Zai bwana.
Mturudishie na kadi yetu na mwenyewe tarehe yake tunajua siku yake unakupandishwa kwa uzazi wake.
Mbwa alikuwa kwenye siku zake.
Sijui anakupandisha uzazi mbwa naye akapandisha uzazi.
Ehe.
Unajua huyu mtu si mtu wa mzungu.
Mzungu, mzungu.
Sisi tushazoea mijibu yetu koko.
Eh.
Inapovunja ungo hatujui, inapobebea mimba hatujui, sasa kuta na watoto.
Inapobalea hatujui.
Hata inapobalea hatujui. Kisa wenzetu hao kumbe wana siku zao. Sasa mama ule mchukua mbwa turudishie zetu tumemzoea.
Wezee mbwa kijue nongo yule salipataga kwao yule.
Yule muone katoka Tabata kaja huku mwenye kaja kupenda umbea. Kasikiliza maneno ya mtaa huko na amechoka kauli kwao tena. Yuu. Kama tumemtangaza yule mbwa Tabata akajulikana mwenye siku kama ka Tabata, basi nao atarudi.
Kaa ukijua aliyeulekana mbwa wetu, tutakutangaza na tutakuposti maeneo yote, lazima mbwa wetu mrudishe.
Kwanza tu umpige ana passport.
Anazo picha zake tutaziposti na kadi yake ya kliniki pia.
Ana kadi yake kliniki, ana picha zake.
Mbwa wetu anakadia kliniki. Ana picha yake na siku alovunja ungo mpaka akapata siku zake tunaijua na tarehe yake tunayo. Si unanielewa kijana wa Mbezi Bondeni? Tunataka mbwa wetu.
Mbwa kala kuku.
Na picha yake nani nayo?
Huyo mbwa alikula kuku.
Mkifuga mijibu mtafute chakula. Sio kwenye mabaraza ya kula kuku. Wewe mfuga mbwa na mbwa mnafanana mbavu. Ulaji wenu mgumu.
Hiyo naomba unizingatie vizuri kwa sababu huyo mshenzi ana kizibagazi.
Ugali na bamia.
Mfuga mbwa uso kama dhania za kanuni. Wewe ukafuge mbwa.
Ana kazi ya kuweka kiuwalaza tu kuiba mbwa wa watu na uwalaza wake.
Kiwalaza kaa kioo.
Shilingi ngapi nyasa mbwa mabili? 200,000 alikuwa mdogo.
Mbwa tunamnunua 250,000.
Tumeshindwa kwenda kununua vyakula, tumemnunulia mbwa.